Na njia pana ni mahali ambapo shetani anaingiza watu kuwapeleka kuzimu bila kusudio lao. Unasema nipo tayari kumpa Yesu maisha, upo hapa. Na wakati mwingine ulikuwa umeokoka kweli, lakini umeacha ule wokovu wa kweli. Umeacha wokovu wa kweli, umeingia kwenye dhambi, umeacha kuwa mtii wa Mungu. Unasema niko tayari kugeuka, niko tayari kubadilika, niko tayari kumpa Yesu maisha. Leo hii ninafanya maamuzi. Au hujawahi kuokoka kabisa na uko kwenye uwanja huu, inua mkono wako juu, unasema niko tayari kumpa Yesu maisha. Amen. Baada ya hapo, tamka wote sala hii, sema: Ee Bwana Yesu, baba yako, ninakuja kwako, naomba Yesu uniokoe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninaamini kuanzia sasa nitakutumikia. Ninamkataa shetani na magonjwa yake na mateso yake yote katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu hapa, kuna watu hapa, una msiba unaujua wewe. Mtumishi wa Mungu amehubiri, haulali nyumbani, unanigwa, unakula, unakula vyakula, unagusa fedha kijana azikae mfukoni, unazukia kulia, zinatokea kushoto. Hebu kimbia kwa mbele, toa hii madhabahu. Njoo hapa bila kujali miaka yako. Unajua, unajua. Kesho yako inaanza yako ndio, narudia tena. Kesho yako nzuri. Na kuna kipindi unakipita na uelewi kwa nini unapita kwenye hali hiyo. Watumishi wa Mungu wako hapa, nataka kukuombea. Njoo hapa mtumishi wa Mungu. Unajua watu wanasema mimi nimeshaokoka. Wokovu sio kwamba ulipookoka ukafika. Hapana, wokovu tunakulia wokovu kila wakati. Unajua una changamoto ya kiafya, una magonjwa na unataka upate mtoto. Kuna mtumishi hapa najua ana karama, akikuombea utapata watoto. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Labda unataka kupata mtoto kwenye familia, hauna mtoto, ni tatizo lako. Njoo hapa. Yaani kwenye mkutano ndipo kuna miujiza, ndipo kuna miujiza.
Na kesho yako nzuri inaanza na leo. Kesho yako nzuri inaanza na leo. Kesho yako nzuri, fundi mitambo, zima simu yako.